Majina yangu naitwa Angel Kimati, ni katibu wa afya hospitali ya rufaa mkoa wa Arusha. Kwa niaba ya uongozi wa hospitali napenda sana kutoa shukrani kwa kampuni ya Meru Spring Water ambao leo wamefika katika hospitali yetu kwa ajili ya kuadhimisha siku ya maji duniani, na wameweza kufika na katoni 25 za maji ambazo tumezigawa katika idara ya watoto, idara ya kina mama, idara ya utawala, idara ya wodi ya majeruhi na tiba na wodi ya TB. Kwa kweli tunapenda kutoa shukrani za dhati kwa sababu kwa siku ya leo tumeweza kupokea kampuni hiyo kwa ajili ya kuadhimisha siku ya maji duniani, na wameweza kutoa hayo maji kwa hospitali, na ukizingatia kuna umuhimu mkubwa sana wa maji katika mwili wa binadamu. Tunajua wote kibiolojia 70% ya kitu kilichopo mwilini ni maji, na kwa uwepo wao Meru Spring Water imekuwa ni kitu kizuri sana kwa hospitali, kitu ambacho wamekifanya kwa kweli. Kwanza wameonyesha upendo mkubwa kwa wahitaji ambao pia ni wagonjwa pamoja na staff wa hospitali ya rufaa ya mkoa wa Mount Meru katika siku yao ya kuadhimisha maji duniani. Kwa niaba ya hospitali tunapenda kutoa shukrani zetu za dhati kwa moyo wa upendo walioonyesha, na Mungu awabariki sana pale walipotoa, wawazidishie zaidi na zaidi. Lakini tunapenda kusema kwamba kwa muda ambao wamejitoa kutoa maji katika hospitali yetu ya rufaa ya mkoa wa Arusha, haya maji yatasaidia wagonjwa, na kama mnavyojua sasa hivi tuna huu ugonjwa wa mlipuko wa corona. Kwa hiyo pia wameweza kutoa kule kwenye isolation ward, wameweza kutoa katoni 2. Kwa kweli wameonyesha kitu kikubwa sana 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 kwa kampuni hii, na tumepokea kampuni hii tu mpaka sasa hivi ambao wameweza kujitoa kwa ajili ya kutoa maji katika hospitali yetu ya rufaa ya mkoa wa Arusha. Maji kwa hospitali ni kitu cha umuhimu kwa sababu kwanza maji yanatumika kumezea dawa, maji yanatumika kwa wale watu ambao wameathirika na ugonjwa huu. Mara nyingi pia wanatakiwa kutumia maji kwa wingi ili kuongeza kinga na kusafirisha chakula mwilini ili kuweza kuongeza kinga katika miili yao na baadaye hatimaye kupata uponyaji kutokana na magonjwa yanayowakabili.
Naitwa Maija Mchau, ni director kutoka kampuni ya maji ya Meru Spring Water. Tumefika hapa katika hospitali ya Mount Meru tukiadhimisha siku hii muhimu ya maji duniani. Tukiwa kama kampuni binafsi ya utengenezaji wa maji, tumetambua umuhimu wa maji na tukaona tushare tulichonacho, tulichobarikiwa kama kampuni na wagonjwa hospitali hii, haswa katika kukimbizana na gonjwa hili hatari la corona. Tumetambua umuhimu wa maji sisi kama wafanyabiashara, lakini tunatambua kwamba kuna baadhi ya wagonjwa kulingana na kipato ni mgonjwa lakini pia anashindwa saa ingine kupata maji safi na salama ya kunywa. Hivyo basi kupitia siku hii kicho kidogo tulichojaliwa kama kampuni tukasema tuchangie tulichonacho katika kuadhimisha siku ya maji duniani na pia kuwaelezea wagonjwa umuhimu wa kunywa maji hasa katika ugonjwa huu. Tunaamini maji haya yatawasaidia watu kama kinga katika kumeza dawa, katika kutibu pia magonjwa mbalimbali. Tunashukuru hospitali imetupokea vizuri, imepokea kidogo tulichonacho, msaada wetu wa maji. Pia tumeweza kuweka kumbukumbu katika hospitali hii, tumepanda miti. Hivyo basi tunawashauri pia kampuni nyingine, chochote kilichojaliwa kisaidie kuleta katika jamii as a corporate social responsibility. Kile ambacho wamejaliwa kitasaidia jamii kwa njia moja ama nyingine.
Naitwa Neema Michael, afisa ununuzi na ugavi hospitali ya rufaa ya mkoa Arusha. Tunawashukuru Meru Spring Drinking Water kwa kutuletea donation hiyo ya maji kwa ajili ya wagonjwa wetu na stafu pia. Maji hayo kwa wakati huu ni muhimu sana, hasa wakati huu wa hili gonjwa la corona. Nadhani tunatumia maji kwa wingi sana kuliko kitu kingine chochote. Na mimi kama mdau mmojawapo katika timu ambayo inadili na hao wagonjwa katika kupeleka maji na vitu vingine, kwa hiyo tumeappreciate huduma yenu na tunawakaribisha tena hospitali ya rufaa ya mkoa. Asante.
Mimi kwa majina naitwa Taufiki Ramadhani, ni Tumegawa maji kama alivyosema mkurugenzi wangu, kuna watu wako hapo wamelazwa, hata huduma tu ya kununua maji wanakosa. Kwa hiyo tukaona ni vyema siku ya maji duniani tuweze kufika hapo kusherehekea nao, kuonyesha kwamba maji ni uhai mwilini. Ndio maana tumeweza kugawa kila mtu maji chupa mbili mbili, itawasaidia kumeza dawa. Kuna ambao pia watakunywa, kuna mtu ameshindwa kunywa maji kuanzia asubuhi. Kwa hiyo nafikiri ni hivyo, na unavyojua hili janga la corona tunatakiwa tunywe maji mengi sana. Kwa hiyo pia tumeliunga mkono pamoja na serikali.